Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukukaribisha sana katika kipindi cha Neno la Matumaini. Katika kipindi hiki anayekuletea neno la matumaini ni Mchungaji Zeti Batista Ndola wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kwa namna ya pekee ninapenda niweze kukualika tuweze kuangalia somo maalum ambalo linajengwa katika kichwa kinachosema hitaji la kipofu Bartimayo. Hitaji maalum la kipofu Bartimayo. Katika Biblia maneno haya yameandikwa katika kitabu cha Marko Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu, na sura ile ya 10 aya ya 45 nam hata aya ya 40 hata aya ya 52. Sorry, inaanza aya ya 46 hata 52, na neno la Bwana linasema: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Naye na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hitaji la kipofu Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni mtu mzima, mtu ambaye alikuwa kipofu tangu tumboni mwa mamaye, mtu ambaye alikuwa omba omba katika miji ya Yeriko. Alikuwa ni mtu ambaye alifahamika sana na watu. Wakati mwingine hata katika miji yetu wako omba omba mashuhuri ambao wanafahamika, wanajulikana, ni mashuhuri mno. Vivyo ndivyo ilikuwa kwa Bartimayo kipofu ambaye alikuwa haoni. Lakini tofauti ya Bartimayo, na kwa nini nimeleta habari ya Bartimayo mwana wa Timayo, ni kwa sababu kati ya watu wengi walioponywa na Yesu, Bartimayo alikuwa na vitu tofauti na wengine. Bartimayo alikuwa na vitu tofauti na wengine. Bartimayo aliposikia ya kwamba Yesu anapita katika mji wa Yeriko, akiwa haoni, alifuata watu wanakokwenda ambako Yesu alikuwa anapita. Lakini Haikuwa rahisi kwa Bartimayo kuweza kujipenyeza na kufika mahali alipo Yesu kwa sababu ya umati mkubwa na kwa sababu alikuwa haoni kwamba sasa Yesu yuko wapi. Alikaa mbali. Biblia inasema alikaa mbali. Alikaa mbali. Najua Bartimayo ni mtu wa pekee. Yeye alikuwa anamtafuta Yesu. Mojawapo ya vitu vikubwa kabisa ambavyo vinatajwa katika Biblia ni ile hali ya mtu kuweza kumtafuta Yesu. Rafiki zangu, Bartimayo yeye alikuwa akimtafuta Yesu akiwa na lengo maalum. Na Biblia katika kitabu cha Isaya sura ya 55 na aya ya 6 na ya 7, neno la Bwana linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo Bartimayo alikuwa anamtafuta Bwana. Hakumtafuta tu, lakini alianza kumwita, mwana wa Daudi unirehemu. Kama ambavyo Isaya anasema, unapomtafuta Bwana ataitika naye atakurehemu. Kwa hiyo Bartimayo alikuwa anajua ya kwamba rehema zinatoka kwa Bwana. Mpendwa mtazamaji, mtafute Bwana naye atakurehemu. Mwite naye atakuitikia. Na ikiwa unaishi katika njia mbaya, uiache njia yako mbaya. Bartimayo alipotambua ya kwamba Yesu anapita, Biblia inasema alipiga kelele nyingi, ili hata kama Yesu yuko pale mbali na umati wa watu umemzinga na kelele zilikuwapo, alihakikisha sauti yake inamfikia Yesu. Sauti yake inamfikia Yesu. Na unajua, ninapenda kitu kimoja. Yesu aliposikia sauti ya Bartimayo akiita, akawaambia watu, mwiteni, mwiteni. Nao watu wakashangaa, imekuwaje Yesu anamwita huyu? Na unajua katika tamaduni za Kiyahudi walikuwa wanaamini mtu akiwa na ulemavu, mtu akiwa kipofu, mtu akiwa kiwete, mtu akiwa na udhaifu fulani, walikuwa wanaamini kwamba huyo udhaifu huo, ulemavu huo umekuja kwa sababu ya laana ya dhambi. Lakini wanashangaa Yesu anamwita Bartimayo. Nataka nikwambie, inawezekana umekuwa na changamoto katika maisha yako, na inawezekana watu wamekupuuza, na inawezekana kuna watu wanakubeza, inawezekana kuna watu hawakujali. Yuko Mungu anayejali. Yesu anajali, Yesu anakuthamini, Yesu anakupenda. Usikate tamaa, usikate tamaa. Ninachompenda Bartimayo, mwana wa Timayo, ni kitu kimoja, kwamba yeye tofauti na wengi walioponywa, yeye alikuwa na imani ya kwamba nikikutana na Yesu nitamwambia neno moja, nitamwambia nataka nione. Nitamwambia neno moja, nataka kuona.
Na Yesu akamwambia, mwiteni Bartimayo aje. Nataka niwaambie, Bartimayo akaitwa. Akaitwa, na alipoitwa, Biblia inasema mara akatupa vazi lake, halafu akaruka. Biblia inasema akaruka, maana kwake ilikuwa ni fursa ya ajabu, fursa ya ajabu. Aliona hata lile vazi alilokuwa nalo halikuwa la thamani kuliko kukutana na Yesu. Unajua kuna watu ambao wameshindwa kukutana na Yesu kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewazunguka. Kuna watu waliowazunguka, kuna mali zimewazunguka, kuna biashara zimewazunguka. Hawezi kwenda kuabudu, anasema niko bize. Hawezi kwenda kuabudu, anasema nitamwachia nani biashara yangu? Hawezi kwenda kuabudu, anasema nitamwachia nani hawa watu? Nitamwachia nani cheo hiki? Hey. Bartimayo aliacha vazi. Unaweza ukafikiri ni jambo dogo, lakini nataka nikwambie, katika utamaduni wa Kiyahudi, vazi linalotajwa hapa kwa lugha iliyosemwa ya asili, vazi linalotajwa hapa lilikuwa ni vazi maalum. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 22 aya ya 26 na 27, yako maneno yanasema hivi: ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchwa, maana hiyo nguo ni kifuniko chake. Hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake. Je, atalalia nini? Itakuwa hapo atakapo nililia mimi nitasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika ibada, katika kipindi hiki cha leo, nataka nikwambie liko jambo moja ambalo unapaswa ulijue. Unapaswa ujue jambo moja, ya kwamba hii nguo ilikuwa ni ya thamani sana kwa Bartimayo mwana wa Timayo. Ilikuwa ni ya thamani, maana hiyo ndiyo ilikuwa nguo yake ya kujifunika nyakati za mchana na nyakati za usiku. Hakuwa na nguo nyingine, kwa sababu kwanza Bartimayo mwana wa Timayo kipofu alikuwa maskini. Lakini saa alipoambiwa njoo kwake, alilazimika kuitupa ile nguo ili aweze kuwa mwepesi aende kwa Yesu. Ni jambo gani ambalo limekufanya umekuwa mzito unapokwenda kwa Yesu? Ni jambo gani? Ni jambo gani? Mpendwa mtazamaji, unapokwenda kwa Yesu usiruhusu watu wakunyamazishe. Usiruhusu watu wakunyamazishe. Wakati Bartimayo kipofu anataka kwenda kwa Yesu, watu walimpigia kelele wakamwambia, nyamaza, we ni kipofu, unataka kwenda kwa Yesu kufanya nini? Nyamaza. Habari njema ni kwamba Bartimayo mwana wa Timayo hakunyamaza. Unapotaka kwenda kwa Yesu, usiruhusu watu wakuzuie, watu wakuwekee ukuta na Yesu. Wewe songa mbele tu, Huyo Yesu ni wa kwako mwenyewe. Wakati fulani wako watu wanapopata ujumbe wa kweli, amesikia ukweli wa neno la Mungu, anataka kufanya jambo fulani, watu wanamwambia acha, acha, kwani hiyo ni dini yako? Ndiyo, Mungu wako ni Mungu wako. Hawezi kuchanganywa, hawezi kuchanganywa. Pendwa mtazamaji, nataka nikwambie uhusiano wako na Yesu ni wa kwako binafsi. Unajua Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye wewe mpendwa mtazamaji unamwabudu, sio Mungu wa ukoo wako, ni Mungu wako. Sio Mungu wa kijiji, hata kama kijiji chote watamkataa, lakini wewe simama na Mungu wako. Bartimayo aliamua kusimama na Mungu wake kwa sababu alitambua ya kwamba huyo Mungu ni Mungu wake peke yake. Katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 18 aya ya 20 anasema, roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba hatauchukua uovu wa mwanae, wala mwana hawezi kuuchukua uovu wa babaye. Kwa hiyo unapofikiria habari ya imani, usiangalie ukijua ukweli ya kwamba huu ndio ukweli, ya kwamba hizi ndizo amri za Mungu, ya kwamba hii ndiyo sabato ya kweli, sabato ya siku ya saba, ya kwamba ni Jumamosi. Shika hiyo, tembea na barabara hiyo bila kuangalia ya kwamba baba yangu na mama yangu, kijiji changu na hata mji wangu wanaabudu Mungu wa namna gani. Maana Mungu huyo ni Mungu wako peke yako, ni Mungu wako. Unaanza kusema sasa, watu watanionaje? Wacha watu wakuone wanavyokuona, lakini maadamu umehakikisha ya kwamba hiyo njia unayoiendea ni njia ya kweli, songa mbele kama Bartimayo alivyosonga mbele, hata akakutana na Yesu na Yesu akampa kuona. Nataka nikwambie, huwezi kuona baraka mpaka umesimama imara katika imani yako. Huwezi kuona baraka mpaka umeondoka kwenye imani ya majority, imani ya kundi la watu, imani ya kijiji, imani ya mji fulani, imani ya nchi fulani, mpaka utakaposimama wewe mwenyewe na ukweli uliothibitika wa neno la Bwana. Bartimayo kipofu aliamua kusimama peke yake, akipiga kelele anasema, wewe mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na hata leo Bwana anasubiri mtu fulani anayeweza kusema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, na yeye atakurehemu. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie siri moja ya kwamba vikwazo katika maisha na katika imani, usije ukaruhusu vizuie safari yako ya imani, vizuie kazi yako, vizuie mpango wako, usije ukaruhusu. Yesu katika kile kitabu cha Luka sura ya 17 unaposoma aya ya kwanza na kuendelea, kuna maneno anasema, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ambaye makwazo hayo yatoka kwake. Wewe usiruhusu vikwazo vikuzuie. Makwazo hayo hayana budi kuja, lazima yaje, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo inatofautiana na ulimwengu. Wakati Wakati Yesu anatuambia tusonge mbele, upepo wa dunia unaturudisha kwa nguvu kubwa, lakini nguvu ya Kristo ni kubwa zaidi. Simama na nguvu ya Kristo, utashinda kila aina ya makwazo, kila aina ya makwazo. Mpendwa mtazamaji, ninakutia moyo ya kwamba unapokwenda kwa Yesu usizunguke sana na maneno. Mwambie shida yako kama Bartimayo kipofu alivyomwambia, Bwana, mimi nataka kuona. Na unapokwenda kwa Yesu, jambo la muhimu ni hili: usiwasikilize watu wanaokukatisha tamaa. Wakati fulani ndugu zako watakukatisha tamaa kwamba umepotea, kwamba hauendi sawa. Wanaweza kukukatisha tamaa, lakini simama imara. Umati wa watu ulimwambia Bartimayo kwamba nyamaza, unatupigia kelele, na kumkatisha tamaa sana. Lakini napenda nikwambie, Madam Bartimayo kipofu alihakikisha ya kwamba huyu ndiye Yesu mwenyewe, aliendelea kupiga kelele. Mpendwa mtazamaji, usisikilize watu. Watu wana mambo mengi, watu ni vigeugeu, watu wanabadilika. Na ndio maana Yohana katika waraka wake wa kwanza sura ile ya 4 na aya ya 1 anasema, msiamini kila roho, maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani, bali zijaribuni hizo roho muone kama zimetokana na Mungu au la. Msiamini kila roho. Leo kumekuwa na roho potofu, watu ambao watakupotosha, watakwambia uache hiki na kile, watu watakaofanya hivi na vile, na uongo mwingi. Mpendwa, usiamini kila roho. Soma neno la Mungu kwa uhakika na halafu usonge mbele. Wakati fulani watu wale ambao walikuwa wanamzuia Bartimayo kwamba asiende, asipige kelele, asipige kelele. Yesu alipomwita akamwambia Bartimayo, hebu mwiteni Bartimayo. Hao hao watu ndio wakawa wanamwambia, twende twende, Yesu anakuita, twende. Wakati fulani watu wanakudharau, watu wanakubeza. Saa ikifika Bwana akikubariki, wanaanza kushangaa, wanaanza kushangaa. Wewe songa mbele, maana ukisikiliza watu, watu wanabadilika, lakini Yesu habadiliki. Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 aya ya 8 anasema, kwa kuwa Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu habadiliki, lakini ukisikiliza watu, watu wanabadilika. Leo watakwambia hivi, kesho watakwambia hivi. Wewe focus, wewe uwe na msimamo katika Bwana wa kweli. Jihakikishe ya kwamba imani hii niliyo nayo ndiyo imani ya kweli. Alafu songa mbele bila kupepesa macho kulia wala kushoto. Watu watakapokuwa wakikubeza, wewe simama imara na Bwana. Sikiliza nikwambie mpendwa mtazamaji, mafanikio yako yatatokana tu na kuwa karibu na Yesu. Bartimayo alipofika karibu na Yesu, alikuwa mtu wa mafanikio, aliweza kuona. Nataka nikwambie, utaona tu ukiwa karibu na Yesu.
Napenda nikwambie ya kwamba uwe karibu na Yesu kwa njia ya imani. Tunapokwenda kuhitimisha somo hili, hebu upate utulivu na kisha kwa upendo wake hebu tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu na mfalme wa wafalme, unamwangalia mtoto wako ambaye ametulia na hata sasa amekuwa na changamoto. Yako mambo yamemfanya haoni, yako mambo yamemfanya amekwama, lakini kupitia somo la leo anataka kumwita Yesu, anataka kukuita wewe Yesu. Anapokuita, e Bwana, sikia na ukamguse, ukambariki, ukampe amani, ukampe mafanikio anaposimama kuanza safari ya imani, anaposimama kuanza biashara yake, anaposimama kuanza masomo yake, akafanikiwe na chochote anachogusa. Baba, kasikie maombi haya na kujibu kwa mtoto wako sawasawa na mahitaji yake, kwa jina lake Yesu Kristo tunaomba, amina.